Yo, you can call me your favorite boy all the way from 255. Yes bana, hii hapa ni Gossip Trending Media, tunakupatia taarifa ambazo zimepewa uzito kinoma noma kwenye upande wa burudani. Yeba zimechukua kurasa, zimechukua peji kinoma noma, zimechukua headline kinoma kwenye upande mzima wa burudani. Oh, we know that kwamba burudani ndio kitu muhimu kabisa kwenye maisha haya. And cha muhimu ni kutafuta pesa kabisa. Ukitafuta when you get money, kisha unapata burudani. Sehemu pekee ya kupatia burudani ni Gossip Trending Media. Mtu wangu, usiwe mbali kabisa na sehemu hii, kwa sababu tunakupatia zile update ambazo zimechukua time, of course zipo on air kabisa, na gurudumu hili linasongeshwa na Chris Junior bana, kutokea hapa Gossip Trending Media. Yara bana, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel hii wa kwanza kuzipata update, maana tunapokuwa tunazidondosha taarifa muhimu au taarifa ambazo umekuwa ukizihitaji all the way. Yes bana, tunanasa mawingu to the top on the dream. Yara bana, tunapita moja kwa moja mpaka hapo hapo ulipo bila kusita, bila kuogopa. Yes bana, hii hapa ni Gossip Trending Media. By the way, mimi naitwa Chris Junior. Tuanzie wapi? Yes bana, taarifa ambayo imetufikia moja kwa moja kwenye kibanda chetu, yes of course, kwenye table yetu bana ya Gossip Trending Media ni kutokea pale Tanzania Music Award leo tarehe 29 Agosti 2024. Yale bana wametangaza bana, wameanza kutoa majina ya nominees, yani washiriki ambao watagombania tuzo mbalimbali za music bana Tanzania, na majina hayo yameanza kutoka kwa upande wa wanamuziki wa kiume ambao bana watagombania tuzo ya kuibuka nani msanii bora wa kiume kwa mwaka 2024. So bana, kura hiyo na jukumu hilo bana linaachiwa kwa wewe ambaye umekuwa kila siku ukiwafuatilia wasanii wako, kila siku umekuwa ukiwafuatilia wasanii ambao ukiwa wanaachia mawe. So ni jukumu lako this time bwana ku take time then kuzingatia nani anastahili kuibuka msanii bora wa kiume kwa mwaka 2024 bana. Jukumu la kwako, sisi Gossip Trending Media tunakupa update tu. So lakini wa kumwezesha au kumfanya mtu asimame kwenye hiyo tuzo, so bana ni wewe wa kwanza kabisa, jukumu lako ndio hilo hapo bana. Sisi tutakusomea shauri bana, what's being written in the, yes bana, in the show so social media. So bana, kamati ya Tanzania Music Award TMA leo Agasti 29, 2024 imeanza kutangaza nominees wanaowania tuzo za music nchini kwa kuanza na kategori tatu ambazo ni mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, wimbo bora wa taratibu wa mwaka na wimbo bora wa Afrika Mashariki Kusini Magharibi. So bana, TMA yani Tanzania Music Award imetoa, yes bana, kategori tatu ambazo ni, yes bana, mwanamuziki bora wa kiume, lakini wimbo bora of course, ambao wimbo bora wa taratibu wa mwaka na wimbo bora wa Afrika Mashariki na Kusini Magharibi. So bana, wimbo wa taratibu wa mwaka kuna watu na viatu, Malkia Leila Rashid, Hatuachani Amina Kidevu, bila yeye sijiwezi, Mwinyi Mkuu sina wema Mwasiti, Mwana Dizi na Sweetheart ya Sala. Wimbo bora wa Afrika Mashariki Kusini na Magharibi kuna People ya bana ya La Bianca, American Love King of course, Madi Lonely at the Top ya Asake, Unavailable ya Davido na Musa Keys ya Aminki Tyler ICU. Kwa upande wa wanamuziki wa mwaka, kwa upande wa wanamuziki wa kiume wa mwaka, yes bana, kuna Marioo kupitia wimbo wake wa Shisha, yale bana Shisha, of course Diamond Platnumz ya bana ameingiza ngoma yake ya Shu, yes bana, kwake Harmonize ya ameingiza ngoma yake ya Single Again, yes bana, Alikiba ameingiza ngoma yake ya Sumu na Jay Melody bana, Jay Once Again yameingiza ngoma yake ya Nitasema. Yes bana, kamati ya tuzo inaongozwa na mwenyekiti wa David Minja na makamu mwenyekiti Seven Mosha wamesema kuwa kategoria nyingine itaendelea kutangazwa bila, yes bana, kila muda of course, na zoezi la kupiga kura au zoezi la kuanza kupiga kura litaanza tarehe 3 Septemba. So of course bana, hizo ni taarifa kutoka TMA ya Tanzania Music Awards, zimeanza kutoa tuzo kwa wasanii wako ambao wamekuwa wakifanya kila siku. So bana, jukumu lako ni kuwapiga kura wasanii ambao wanakuwa unaona wanakubali kabisa kutoka hapa Tanzania. Of course ngoma ambao wamezifanya wamefanya mazuri. Of course wasanii wetu wanapambana kinoma noma kufanya muziki wetu uwe bora kinoma noma. So bana, kwa upande wa wasanii bora wa kiume kutoka hapa 255 kuna Marioo, yes bana, yeye ameingiza wimbo wake wa Shisha. Yeah, of course bana, of course tunatambua na jiwe la Shisha limefanya vizuri kinoma noma kwa mwaka huu 2023 2024. And the way bana, Harmonize ameingiza wimbo wake wa Single Again, kwamba hakuna ubishi kabisa, Single Again imefanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa Music Award, Music Tanzania bana, imefanya vizuri kinoma noma East African all the way the globe kabisa. So another one is Jay Melody ameingiza ngoma yake Nitasema. So by the way, Jay Melody amekuwa ni mwaka mzuri kabisa kwa 2024 2025 kwa sababu ameachia mawe mengi kinoma noma. So that time to enjoy, umechukua ni muda wako hapa, kisha unapiga kura msanii ambaye unakusi unamkubali kutoka hapa 255. Hiyo ni TMA Tanzania Music Award. So bana.
Adhuno kwamba msanii kitu muhimu kabisa ni kuchukua tuzo, licha kuachia madude kibao, lakini ukichukua tuzo inakupa heshima kutokea moja kwa moja, heshima yako kutokea kwenye music. So cha muhimu ni kupigia kura kile kitu ambacho unaona kisadiki, au bana kumpigia kura mtu ambaye umekuwa ukiona kabisa anastahili. Yale bana, cha muhimu ni kuangalia mawe ambayo ameyatoa 2024 yameenda wapi. Zani zingatia kitu kama hicho, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Gossip Trending Media, by the way ni mastori kibao kutoka hapa na mengineyo. 255222222 255. Yes bana, na huko nje ya mipaka ya Bongo bana. Yes bana, unyamwezini kabisa ni hii table ya burudani, table ya Gossip Trending Media inadhaminiwa na Chris Junior Fish, the one and only, the great state of the whole time. Ukiniita Mike Koda, hii hapa ni sauti ya mamlaka ya burudani.